Haya, yule ambaye tunampatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema anaitwa Olaibon Ekesa, ambaye anasema anatoka Busia lakini yuko Nairobi, na anasema naomba mnipatanishe na babangu mzazi Edward Chepkenda ambaye ana miaka 50, na anasema nilikosana na babangu February 2025 baada ya mimi kudrop out of shule na mimi kutoroka. Baba aliweza kunipata na akanichapa vibaya sana, na mimi nikamtusi na kumwambia yeye sio babangu mzazi. Sasa juzi nilipompigia simu anipe eneo la shamba nijenge, alikataa na akasema mimi nilimkana kama babake. Mamangu mzazi ako hai lakini alioleka kwingine. Niko na sister wawili na brothers wawili. Kwa sasa mimi niko Nairobi na baba ako Busia.
Eh?
Okay. Kijana wa miaka 20. Kwa hivyo wacha tumpigie kwanza huyu kijana na tuone kama ataweza kupatana na babake. Sababu tayari.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo naomba Olaibon ama Ekesa, hebu shika simu yetu tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Hello?
Bwana Ekesa, habari gani?
Salama.
Hii ni Radio Jambo, Gidi na Ghost. Nimeona hii message yako. Unasema ulifanyia nini baba?
Kwa ufupi ilikuwa ni 2025, nilikuwa shule hapo, nilikuwa form 2. So hapo nilikuwa form 2 hapo nikapatia msichana wa shule mimba. Huyo msichana pia alikuwa form 2
Hiyo ni last year.
last year. So venye nilimpatia hivyo mimba na wakaanza kunitafuta. Walianza kunitafuta, ikabidi nimetoka shule, nimetoroka shule. Nikatoroka kwa anko yangu, alikuwa karibu hapo tu, pia alikuwa ni mwalimu. Nikatoroka kwake juu sikuwa na mahali pa kuenda. So nikaenda mpaka kwa huyo anko yangu, nikafika hapo nikamwelezea, nikamwambia nimefanya makosa nyumbani, kama unaweza niruhusu nikae hapa kwako kwa muda kidogo nikitafuta mahali pa kuenda. So akakubali, akasema ni sawa, akanipatia ufunguo. Nilienda mpaka kwa shule yenye anafunza, akanipatia ufunguo ya nyumba, akaniambia wewe enda, jioni nikikuja nitakuja tuongee. So nikaenda mpaka kwa nyumba, hata sikumaliza kitu kama 2 hours. Kumbe my uncle amecommunicate na babangu mzazi, amecommunicate na my grandfather, not babangu, grandfather wangu. Juu mimi nilikuwa naishi na babu. So alicommunicate na babu wangu akamwambia kijana nini, huyu mjukuu wako ako na mimi hapa na sijui makosa yake ni nini. Kumbe pia huko nyumbani walikuwa wananitafuta nimeenda wapi. So huyo grandfather wangu akapigia babangu simu akamwambia kijana yako ako mahali fulani fulani, muendee. So kidogo mimi niko kwa nyumba nikaona babangu anaingia bila hata kubisha. Hata nikashangaa kwani alijua aje mahali naishi, mahali niko hapa saa hii. Venye aliingia hivyo hata hakuniuliza chochote. Alinipiga kofi. Na sasa alinipiga kofi ya hasira. Nikasimama juu nilikuwa nimekaa chini, nikasimama nikamwambia wewe si babangu mzazi, unanipiga kama nani? Wewe si babangu mzazi.
Ah.
So sasa venye nilimwambia hivyo akakasirika, akaniambia hata kama mimi si babako mzazi lakini shule utarudi.
Utarudi.
Ndio akaniweka kwa pikipiki. Hiyo kesi tulipeleka mpaka hata police station. Kufika police station mimi nikaelezea hivyo, nikarudi shule. Then nilirudi shule tena kidogo tena nikasikia natafutwa juu ya huyo msichana venye nilimpatia mimba, tena nilikuwa natafutwa natafutwa tena nikatoroka. Sasa hivyo juzi nikajaribu kupigia babangu simu, nilikuwa nataka juu nilikuwa nimepata kazi. Sasa nilikuwa nimejaribu kumpigia simu nimwambie anipatie kamahali, yani sikunipatia shamba, nipatie tu kamahali juu mimi nimeishi na nyanya na grandfather. So nilikuwa nataka nirudi nyumbani sasa nianze kuishi kwetu. Nilikuwa nataka nimwambie anipatie mahali nijenge hata kanyumba, nianze nirudi niishi na hao. Akakataa, akaniambia wewe ulisema mimi si baba yako.
Na hakuna shamba mimi nakupatia hapa, hata hao mandugu zako wengine siwapei shamba. So hakuna mtu yote ndampatia shamba hapa. So ndo nilikuwa naomba kama tunaweza mpatanisha mimi na yeye tuelewane.
Okay.
Nimwambie hiyo ni makosa tu nilifanya.
Kesa, wacha nikuulize.
Yes.
Kwanza umemaliza shule? Unasema la sio ulikuwa form 2.
Last year nilikuwa form 2.
Kwa hivyo uliacha shule.
Niliacha.
Kwa nini?
Ni kwa sababu nilikuwa nimepatia msichana wa shule mimba. And nikafikiria sasa nikirudi shule huyo msichana akijifungua huyo mtoto atasaidika aje?
Kwa hivyo msichana hajajifungua bado?
Alijifungua.
Alishajifungua.
Alishajifungua. Sasa hivi mtoto ako na 6 months. So nikaona sasa nikirudi shule huyu msichana nitamsaidia aje na huyo mtoto atasaidika aje?
Kwa hivyo saa hii vile uko nje unafanya kazi, unasaidia mtoto.
Na nikaamua acha tu ni Sasa hivi ninamsaidia, huwa anatuma pesa hivyo namsaidia.
Swali la pili. Kwa nini ulisema huyu baba ama huyu babako si babako mzazi?
Yes.
Kwani kuna habari fulani ambayo ulifichuliwa ama namna gani?
Hapana Gidi, ni ile hasira ilinishika. Alafu tena unajua baba yangu tangu nizaliwe mimi hata nguo peke yake hajainunulia. Hajainunulia nguo, na hata mimi nilikuwa naishi na babu nini. Sasa hiyo kitu ndio niliona kama babangu hata hajainisaidia, hajainunulia hata nguo, nikafikiria maybe huyu hata si babangu. Hiyo ni hasira ikanifanya nikasema tu hivyo, yani hasira tu.
Na kwa nini haukuwahi kuishi na babako? Ningependa kujua historia. What happened?
Unajua mama yangu alinizaa nyumbani. Hakuwa ameolewa. Alinizaa nyumbani. So sikuweza kwenda kuishi na baba yangu juu mamangu najua hakuwa ameolewa huko. So mimi nilichukuliwa na nyanya yangu akanilea nini hivyo mpaka venye nimekuwa mkubwa hivi. Mpaka saa hii hata kwetu sijaienda nikalala. Naendanga tu kutembea na narudi.
Ulikuja kujuaje kwamba huyu ndio babako?
Niliambiwa.
Au uliambiwa?
Mamangu aliniambia, na pia wao nini nyanya yangu ninaishi nao pia waliniambia.
Okay.
Juu kwa nyanya yangu na mali na kwetu si mbali, unavuka tu mto ni hapo, si mbali.
Kwa hivyo si kwamba ati huyu si babako, huyu ni babako mzazi ambaye anakutambua.
Ni babangu mzazi.
Okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie umuombe msamaha ili akuoneshe mahali unajenga.
Ndio.
Haya. Shikilia hapo kidogo, tunamtafuta baada ya dakika kama moja mbili hivi. Na tumekuwa umeweza kufuatilia patanisho. Amesikia vile kijana amejieleza, ameacha shule form 2, amepachika msichana mimba. Babake alijaribu kumfuatilia fuatilia pale, akampiga jamaa, akamrushia cheche za maneno na kumwambia hata wewe si babangu unanipiga kama nani? Masaibu ya vijana, and he's only 20 years old, eh?
Can you imagine?
Imagine. Kwa hivyo sasa hivi angependa kujenga, anataka baba muoneshe shamba, lakini baba pia anaonekana amekasirika. Kwa hivyo angependa tuweze kumsaidia aweze kupatana na baba mzazi. Kwa hivyo ningependa kumpigia mzee ambaye anaitwa nani, mzee ameweka jina lake hapa kwali. Hajaweka jina. Oh, anaitwa Edward, mzee Edward, ili tusikie yukoje, anasemaje
Please enter your password followed by the pound key.
na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba
Thank you.
mzee Edward aweze Chepkenga.
Edward Chepkenda. Chepkenda.
Ah, okay. Tuone kama wataweza kupatana.
Hello?
Hello? Hello, bwana Edward.
Mama.
Naongea na Edward. Hello?
Yeah. Yeah.
Habari ya leo.
Salama.
Mimi naitwa Gidi.
Yeah.
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Kuna kijana wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Kuna kijana wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo, alikuwa anataka akuombe msamaha. Unalipata bwana Edward?
Unasemaje?
Unanipata?
Pata aje?
Kuna kijana wako hapa angependa kuongea na wewe. Anaitwa Ekesa. Ekesa.
Yes.
Ongea na baba.
Hello.
Sasa mbona nataka kumsaidia?
Hello.
No, wewe.
Mzee amewasha redio.
Hello. Hello.
Edward.
Yes.
Edward unanipata?
Karibu japo. Yes.
Okay. Ekesa.
No,
Yes.
Hiyo ni namba ya mzee wako? Hiyo ni sauti ya
Ni sauti yake.
Ni sauti yake eh? Okay. Bwana Edward.
Unasikia anaongea na watu hapa.
Anaongea na watu kando.
Unajua pia amewasha redio.
Hello? Anaongea nini? Anasema nini bwana Ekesa?
Jaba. Yes. Okay. Atupee nyumba. Jaba.
Edward.
Nyumba.
Hey.
Heri ukate umpigie tena.
Nikate nimpige tena?
Yes.
Okay. Okay. Wacha nikate niwapigie tena. Lakini tena unajua lazima nipigie nani kwanza tena? Ekesa.
Ekesa.
Wacha nipigie Ekesa tena.
Do.
Please enter your password followed by the pound key.
Edward yuko na wazee hapo anaongea.
Thank you.
Okay, wacha tupige Kesa kwanza, alafu tupige mzee tena na tuone kama wataweza, kwa sababu inaonekana kwamba tupatani. Ndio unajua ameshika simu ameacha on tu. Nani Ekesa?
Yes.
Shikilia hapo kidogo, tunatafuta mzee tena. Dakika moja tu, wacha tumtafute tena. Inabaki niisha na 5. Okay. Ili tuone kama wataweza.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Haya, tunamtafuta huyu mzee tena tuone kama wataweza kupatana. Sasa hii ashiki simu. Huyu mzee tutampata kweli? Haya, najaribu mara nyingine tena.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Tunajaribu tena kupata mzee Edward, na naomba ikiwa natusikiza ashike simu yetu, ambie huyu kijana kila ambaye angependa kumwambia. Kama amekasirika kijana alimkana pia ni sawa, ili huyu kijana aweze ku move on. Bwana Edward.
Yes.
Huyu kijana wako anataka akuombe msamaha, yuko hapa kwa line.
Nani alimfikisha pale?
Alituma SMS hapa Radio Jambo. Alikuwa anataka tu kukuomba msamaha ili muoneshe mahali anaweza jenga.
Ya, anasema nijue. Muda wenye kutambua sasa ndio anatafuta nini kwa?
Anasema anaomba msamaha. Anasema alifanya makosa kwa kukuambia kwamba hakutambui.
Sasa alikuwa anasema kutambui. Mbona hakuna hapo ni? Kama mtu alisema kutambui, sasa shida iko wapi?
Alifanya makosa sana. Hata tulimwambia huwezi ambia babako mzazi maneno kama hayo. Hapo alifanya makosa sana.
Acha afanye venye anafanya. Mimi niko na shughuli nyingine. Kazi inasimama.
Okay, dakika moja tu, Ekesa,
Kazi inasimama bosi wangu bosi.
ambia baba
Unajua sasa kazi ikisimama hakuna jinsi naweza ni kazi inaniongojea.
Kwa hivyo tumwambie nini?
Unafutwa kwa kazi.
Utafutwa kazi. Okay. Wacha tumalize basi. Kwa hivyo tumwambie nini?
Sasa nifute kwa kazi.
Haya, tumwambie nini kabla uende urudi kazi? Tumwambie nini?
Hello. Unataka tualinga neno kwa bwana.
Ekesa, Ekesa ongea.
Hello. Hello.
Hello?
Hello, mimi nilikuwa nataka kukuambia, mimi nakuomba msamaha, nilifanya makosa, najua nilikukosea. Ndio maana hata nimekuleta hapa Radio Jambo atupatanishe. Yaani naomba msamaha, unisamee kabisa. Najua nilifanya makosa, mimi niliteleza, lakini naomba unisamee. Sitarudia kufanya makosa kama hiyo tena siku nyingine.
Nini bwana? Nani alikueleza tunafanyanga hivyo?
Yeah?
Nani alikueleza tunafanya hivyo?
Hello. Sikuelewi unasemaje? Hello. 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 Hello.
We, sasa hey. Bwana Edward.
Edward aendelea na shughuli zake.
Anaendelea na shughuli zake.
Yes, yeye hataki mambo.
Bwana Ekesa,
Yes.
itabidi labda utafute njia nyingine ya kufikia mzee wako, eh?
Atafute ule ankoli yake ambaye alienda kwake.
Tafuta yule uncle. Unakumbuka yule uncle wako?
Mm.
Hebu mtafuta kupeleke kwa mzee ili muongee. Sawa?
Lakini hata hakuna kazi anafanya, ni kazi ya shamba tu, shamba yake. Sana danganya ati atafutwe, lakini hakuna kazi anafanya, ni shamba yake tu.
Kwa hivyo itabidi
Maybe tu, pengine tu hataki kuongea na mimi, baada kwa na hasira.
Yes, baada kwa hasira hataki kuongea na wewe. Kwa hivyo tafuta anko yako, mkae chini, umueleze ili aende, uende ukamwombe msamaha vizuri ili muweze kupatana, eh?
Sawa.
Haya. Asante sana. Kwa mengi zaidi napatia na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa, asante.
Okay. We, huyo mzee kazi yake ngumu, inaonekana amekasirika bado.
Hapana Gidi, unajua mtu akikwambia wewe ni babake alafu akwambia ati hata wewe si babangu, unajua hiyo kitu inakera mtu, na ukijua wewe labda ndio babake, ingawaje huyu kijana anasema kwamba babake hajawahi kumsaidia na chochote, alizaliwa lakini anajua kwa babake. Sasa unajua hapo kuna swala ngumu zaidi, kwa sababu baba amekuwa na inaonekana baba alikuwa na mahusiano na mamake, lakini hakumuoa na wakazaa tu mtoto. Sasa mtoto akaambiwa babako ni huyu mtu fulani, lakini hawana huo uhusiano, hawajawahi kuwa hata pamoja. Kwa hivyo anajua yeye aliambiwa ni babake mzazi, lakini sasa unaona hapa mambo imeleta yeye kukuja kumwambia vile.
Na ndio maana mara nyingi, na hii inafaa kuwa funzo, mara nyingi huwa tunazungumza kama wanaume kwamba ukiwa labda uko na mtoto ambaye labda haujaoa mamake, labda nje, ni vyema kujaribu kuleta mtoto karibu akiwa mdogo mapema.
Yes. Yes. Mm. Kweli. Mm. Mm.
Usingojee hadi mtoto awe miaka kama 20 ndio labda unaweza kumtafuta pale. Unajua huyo sasa amekuwa mtu mzima.
Kweli.
Na mara nyingi ile uhusiano haiko kama vile inafaa kuwa. Utapata kwamba anakutambua ndio kama baba, lakini anakuona tu kama mtu mwingine pale, kwa sababu hakulelewa na wewe.
Hamna attachment yote.
Hamna attachment yote pale. Na huenda hiyo ndio inaendelea hapa. Na huenda hata hiyo ndio inafanya huyu kijana na behave vile behave. Mara amepachika mimba, ameacha shule kwa sababu kuna psychological things inamsumbua akili.
Kweli. Parental guidance hakupata ya babake.
Yes, ambayo hakupata pale.
Mm.
Sasa hivi anaharibu maisha yake, ameacha shule, yuko tu, anajaribu kuangalia vile ataweza kupata shamba ajenge.
Baba ndio huyo pia ako na maneno yake, kwa hivyo inakuwa ni shida. Kwa hivyo hii ni changamoto kwa wanaume. Ikiwa uko na mtoto nje, fuatilia juu chini uweze kupata yule mtoto, uweze kukaa karibu na yeye. Lakini kwa mengi zaidi, najua wanajambo wataweza kuzungumza. Ikiwa umepitia masaibu kama hayo na ungependa kutoa sauti yako, namba ya simu ni 020 44 45 975. Namba ya WhatsApp ni 0700 746 975.